Wasaddid lisani wa qalbi bihaqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumesharifika sharaf kubwa ya kufika hapa Masjid Ibadhi Tabora, ambao unasimamiwa na kuongozwa na kipenzi chetu mwanachuoni wetu ambaye ni baraka yetu na ndio silaha yetu na ndio ngao yetu, Sheikh Mbega. Mwenyezi Mungu ampe afya, ampe uzima, amhifadhi na kila balaya, ampe kheri za duniani na akhira, na amjalie azidi kutumikia dini, kutumikia Uislamu na kutumikia ilmu. Kwa hakika twajua wakati huu ni wakati mgumu na ni wakati mzito sana kwenu nyinyi haswa, kwa sababu mmetoka kazini na muna muda mchache mtarudi kazini, na wengine wataka kuangalia riski, wa inna libatnika alayka haqa, tumbo lako pia lina haki. Lakini mkaamua mukae mutusikize kwa yale machache, na wala kukaa katika kiti haimaanishi ndio kwa kuwa tutarefusha, na kujua kwa kuwa safari yetu, safari ya dawa ya kutoka Kenya, Mombasa, Malindi, tumefika paka huku na tumefika paka Kigoma. Hatuna lengo lingine, hatukuja kufanya mchango, hatukuja kuomba, wala hatukuja kuombewa, wala hatukuja kuuza dawa, wala hatukuja kutibu, wala hatukuja kuuza vitabu, bali tumekuja fillahi walillahi wa minallahi wa ilallahi wa alallahi. Tumekuja kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Na mahali kama hapa tutaeleza kwa uchache ni mashakili gani au mitihani gani yampata binadamu. Binadamu tuko katika mitihani, na mitihani hii haimaliziki, na ikimaliza mtihani hunu ndio mtihani hunu, na kila ukitaka kupata daraja lazima upate mtihani ndio upate daraja. Huwezi kupata daraja bila mtihani, na katika ile daraja huwa lazima kuwa na mtihani, na mitihani ikizidi daraja ndio huzidi, na mitihani ikipungua na daraja ndio hupungua. Na mitihani ndio kawaida. Kuanzia kwa Nabii Adam alipata mtihani mkubwa wa Ibilisi, na akapata mtihani wa Hawa. Ikabidi Nabii Adam amsikize Hawa kupitia Ibilisi, ale ule mti aliokatazwa na ateremshwe katika ardhi. Nabii Adam alipata mtihani akaikosa pepo na akakosa mbingu, akaja katika ardhi. Na mitume amepata mtihani mpaka mtume Mwenyezi Mungu ambaye mtume, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, yani subiri kama walivyosubiri wale ulul azmi. Kuna mitume wetu ulul azmi, hawa ndio wamepata mtihani kushinda mitume wote. Mitume wa Mungu ni 124,000 na mursalina ni 313, na mitume aliyotajwa katika Qur'ani ni 25, na waliopata daraja ni 5, na waliokuwa bora ni 1. Katika 124,000 manabii, kisha mitume ni 313, na mtume wa kwanza Nabii Nuh. Kisha kuna mitume 25 akataja katika Qur'ani, kuanzia Adam, Idrisi, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Yaqubu, Yusufu, mpaka mwisho tena Shuaib, Haruna, Musa, Ilyasa, Dhulkifli, Daud, Zakaria, Suleimani, Daud, Yahya, na mpaka mwisho Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka hum Adam, Idris, Nuh, Hud, ma Saleh, Ibrahim, kullu mutaba, Lut wa Ismail, Isaq kadha, Yaqubu, Yusuf, Ayubu, ihtadha, Shuaib, Haruna, Musa, Walasa, Dhulkifli, Daud, Suleiman, taba, Ilyas, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa wa Twaha, Khatim Daghaya. Sasa mitume watano wamepata mtihani. Angalia waliopata mtihani sana, tena hawa ndio wenye daraja. Hawa waliopata mtihani ndio wenye daraja zaidi. Mwenye daraja number 1 ni Bwana Muhammad. Mtume asema ma udhiya nabiyu qatu maudhi, hakuna mtume aliyeudhiwa sana kama mimi, hakuna mtume ameudhiwa tena uko hai ameudhiwa, na mpaka leo mtume hudhiwa. Mpaka leo kuna watu wanamdharau mtume, mpaka leo kuna watu wanamtukana mtume, kuna mpaka leo watu wanamteremsha cheo cha mtume, kuna watu mpaka leo hawamjali mtume. Mtume asema ma udhiya nabiyu Qattu maudhi, hakuna mtume aliyopata udhia kama mimi. Na mara nyingine akipata mtihani asema rahimallahu akhi Musa, Mungu amrahamu Musa, laqad udhiya bi akthara min hadha fasabara, Musa ameudhiwa zaidi. Kwa mtume wa kwanza aliyopata udhia ni Bwana Muhammad, na ndio akabora kushinda wote. Mtume leo akitoka Maka ashepukana na mushirikina na kufari, akifika Madina atapata amani. Kumbe ya Madina ndio makubwa zaidi kushinda Maka. Ilikuwa fadhali ya Maka. Maka alikuwa jua tu kafiri ni huu ni huu ni huu basi. Lakini Madina hakuwa jua, alipambana na wanafiki. Wanafiki uswali, ufunga, humsikiza mtume, msifu mtume, kumbe wanafiki wako kinyume cha mtume. Ha? Maka mnafiki ni mbaya zaidi kushinda kafiri. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar. Mnafiki yuko katika shimo la chini motoni. Mnafiki waswali, wafunga, lakini yeye ni mnafiki, uko kinyume. Na ni kawaida, lazima upate mnafiki akupinge wewe. Lazima upate mtu akuhusudu wewe. Akapata wanafiki, kisha akapata na Mayahudi wakifanya vitimbi mpaka mwisho muda atakupiga jiwe, muda akamtilia sumu. Kwa mtume aliishi katika mitihani tu. Kisha mtume mwingine Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim naye alipata mitihani mikubwa. Alipata ya ami yake Azara, alipata mtihani aambiwe amchinje mtoto wake. Fikiri mtihani mdogo no. Wewe ombe mchinje mtoto wako. Wewe huna mtoto, hata kama una watoto 100 uko tayari kumchinja mmoja. Yeye aambiwe mchinje mtoto wako. Na mtoto mwenye kuchinjwa naye kakubali. Je, watoto wetu watakubali? Hebu ombe mtoto wako nimeota kuchinja, tamba baba wewe ngoja ule dawa za wazimu wewe. Atakuchinja mimi? Akapata mtihani wa kujenga Alkaaba, akapata mtihani wa wake zake, maana Hasara alimsumbua sana mpaka akamuhamisha Hajar. Hajar kwa kijakazi cha Sara akampa Nabii Ibrahim. Hajar akashika mimba, ikabidi akapata mtihani kuichukua family yake aipeleke mahali ambapo kwamba kwenye hata si msitu, ni kwenye kawanja tu, pori tu. Hakuna maji, hakuna matunda, hakuna watu, hakuna chochote. Yaani wewe umchukue mke wako na mtoto wako mmoja ukamtupe porini huko. Hakuna miti, waweza kumpeleka shamba, hakuna shamba. Wapeleka kuna mtu, hakuna mto, kuna maji, akamweka mpaka mwenyewe ule mke mwenyewe akamwambia, Ibrahim watuacha? Allah wadha Allah, je Mwenyezi Mungu amekupa amekuamsha Allah wa maraka bihadha? Kama naam, kama basi hatutupi. Nabii Ibrahim akaacha family akaenda zake, akapata mtihani, akajenga Alkaaba. Ilhasi Nabii Ibrahim alipata mtihani mpaka mwisho akapata mtihani, akatiwa ndani ya moto. Kunna ya naru kuni bardan wa salaman, moto ka salama. Hiyo Nabii Ibrahim. Tena akaja Nabii Musa naye, Nabii Musa naye akapata mtihani. Nabii Musa akapata mtihani Bani Israila, akapata mtihani wa Firauni. Nabii Musa alipata mtihani kila sampuli ya matusi, ya matango, mwida mbele za watu ameinuka mtu tu, mwanamke ambaye umezini na mimi, haya mbele za watu umezini. Mwida akapata inna Karuna kana min qaumi Musa, akapata jamaa yake haswa Karuni. Wajua ule chawa kumae ni ule uko kichwani mwako. Lazima utapata jamaa yako atakuwa anakupinga wewe. Lazima utapata jamaa yako atakuwa kinyume cha wewe. Binadamu anapohusudiwa anakuwa ni moja katika watatu. Wewe hasadi inakupata moja katika watatu. Wewe yule bwana aliulizwa Mwarabu, mabalu fulani yughdhibuka yubghidhuka, mabalu fulani yubghidhuka, mbona fulani akuchukia? Akasema sababu tatu. Lianna ushakiki fi nasab, akaambia ni jamaa yangu, ndugu yangu katika nasaba. Wewe lazima upate hasadi ya family yako, jamaa yako, lazima atakusudu. Kisha mwingine akasema washariki fi sinaa, tunafanya kazi moja. Watu wa biashara moja ndio wanaosudiana. Wenye maduka ndio wanaosudiana, wenye mashamba wanaosudiana, wenye pikipiki wanaosudiana, wenye bajaji wanaosudiana, biashara moja, mwenye biashara nyingine musudu. Hivi mwenye lori atakusudiwa mwenye kibanda? Hawezi kusudu wewe. Wale wenye kibanda hawezi kumsudu mwenye mabasi, mwenye mabasi atamsudu mwenye mabasi, mwenye malori atamsudu mwenye malori, mwenye gari ndogo atamsudu mwenye lori, shekhe atamsudu shekhe. Nasema shekhe sio chache, samahani. Wal ulama bil hasadi, sisi wanazuoni tupendani, tunahusudiana. Hata yule mmoja akasema mimi shahidi wote nakubali, lakini mwanachuoni kwa mwanachuoni simkubali. Yaani mashekhe wanaosudiana, maimamu wanaosudiana, tena hasa shekhe akiwa mahali pazuri, hasa shekhe akiwa msikiti mzuri, hasa shekhe maka watu wakiona msikiti mkubwa na shekhe mwenyewe upata ukubwa huyo. Kwa hiyo ni msikiti tu, yani hivyo hivyo tu. Msikiti si utajiri. Na kila ukikua hasadi inakuwa kubwa. Hata ukazungumza na mtu pia ni hasad. Ikionekana gari Pajero imeingia tu salimia, shekhe shachotewa kitu. Nisalimia tu huyu.
Kwa mashekhe wanahusudiana, walimu wanahusudiana, viongozi wanahusudiana, wenye viti wanahusudiana, wenye meza wanahusudiana. Kisha mwingine wajari fil baladi, jirani yako. Mwingine anakusudiwa ni jirani. Hasidi yako mtafute mahali patatu, hakuna panne. Jamaa yako mnaofanya kazi moja na jirani yako, basi hakuna wanne. Hawezi mtu wa Burundi akakusudi wewe, mtu wa Tabora atakusudi vipi? Lakini mtu wa Tabora atamsudi mtu wa Tabora. Huwezi kusudia na mtu wa Dar es Salaam. Kwa ikawa Nabii Musa akapata hasadi, akasingiziwa, akavunjiwa heshima, lakini kisha mwisho mpaka akapata akasingizia mpaka mwilini mwake. Fikiria, la takunu kalladhina dha Musa fabarama. Yani akaambia Nabii Musa ati ana vitu fulani vimefura, yani nafsi yake imefura chini. Hebu nabii Maana Nabii Musa kwa hataki kuoga na wenzake uchi. Hasasa Nabii Musa amesingizia hilo, ataka kusema kwa mimi sina hilo, atafanya nini? Anaweza kuvua nguo akaonesha. Ikabidi akawa naoga kando, wao wanaoga kando. Mwida sikio Nabii Musa amevua nguo ameweka kando, mwida lile jiwe likatembea. Lilipotembea sasa ametoka atakuvaa nguo, ikawa anafukuza jiwe, na yeye anafukuza. Hadithi katika Musnad Imam Ahmad hiyo, anafukuza thaubi wa hajar, akafukuza jiwe, akapita kwa Bani Israila. Bani Israila kama ona basi hana kitu, uko sawa kumbe. Na Nabii Musa alikuwa ni mtu mkali sana. Nabii Musa alikuwa akikasirika, hii ni kanzu yake inasimama, nywele zake inasimama. Vifikiria Nabii Musa alikuja kumshika ndugu yake Haruni mkubwa, akaja akamvuta ndevu, akamvuta ndevu kwa ukali. Alivyokuwa mkali alikuja kumpiga mtu kibao tu kimoja tu, piga kofi, mtu alikufa pale pale. Fawakazao Musa faqadha alayhi. Na maswala usulizi tuate Nabii Musa, twende Nabii Nuhu. Nabii Nuhu yule amelingania watu miaka 950. Mtu anafanya dawa miaka 950 anapata watu 80, miaka 900. Kuna miaka ya kabla, kuna miaka ya baada. Anapata mtihani, kiongozi dai anaambia tengeze jahazi, boti anatengeza. Anapata mtihani wa mke wake, mke wake ilikuwa uko kinyume na Nabii Nuhu. Akapata mtihani wa mtoto wake aliyomzaa, mtoto wake aliyomzaa akawa kinyume na akaangamizwa mke wake, akaangamizwa mtoto wake. Hata Nabii Lut naye alipata mtihani wa mke. Pia unaweza kupata mtihani, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, yani ukipata mke ni adui yako, ukapata mtoto akaya. Tumwangalie Nabii Isa, ni wewe mpaka kaambia ni Mungu, mpaka akataka kuuliwa, ilhasil mitihani. Na sisi madamu tuko katika dunia, tuko katika mtihani. Adunia darul mihani, yani dunia ni nyumba ya mitihani. Je, mitihani inatokana na nini? Ndio namalizia, mitihani yote inatoka mahali patano, hakuna mahali pa sita. Mtihani wa kwanza ni Mungu anakujaribu. Anakupa mtihani kwa sababu mbili. Anakupa mtihani akuinue daraja, ama anakupa mtihani akufutie makosa. Basi wewe una makosa fulani, Mungu atakayafute, anakupa mtihani, anakupa maradhi, anakupa kufilisika, ili upate ufute madhambi yako. Ama anakupa mtihani upande daraja. Huwezi kupanda daraja bila ya kupata mitihani, na huwezi katika daraja ila kuna mtihani. Huwezi kupata daraja mpaka kuna mtihani, na katika ile daraja lazima ndani kuna mtihani. Hilo lazima ujue mitihani. Na kila kazi yako ikiwa kubwa, mitihani ni mikubwa, na kila ukiwa mkubwa, mitihani mkubwa. Ule mmoja alimwambia Imamu Hadhir Ustadh Muhammad Shafi Said Bidhi, niombe dua nisiwe na mahasidi. Ataka dua, akamwambia nikikuombea dua usiwe na mahasidi nitakuapiza. Ah, kwa nini? Akamwambia utakuwa huna neema. Nikikuombea dua usiwe na mahasidi utakuwa huna neema. Kila mahasidi akizidi ndo daraja unayo, na kila mahasidi akizidi ndo hela unazipata. Tupo we kazi yako kila kifunguka mahasidi ndo anakuwa wengi, na kila kazi yako ikiwa ndogo masidi anakuwa kidogo. Ukiuza ni matikiti tu wewe, basi masidi yako kama tikiti ya leo unauza. Lakini ukiwa na duka kubwa wholesale, basi na masidi pia ni wholesale. Wewe unataka hela nyingi, shataka masidi kidogo, haiwezekani. Wewe unataka uwe mwanachuoni mkubwa, cheo na masidi kidogo, haiwezekani. Wewe unataka uwe rais, uwe shekhe, eh? Wewe kiasi shekhe una zote, lakini ndio uwe shekhe wa mkoa tu, basi utataka kuokolewa wewe badala ya kuokoa watu. Nataka shekhe wilaya, basi nataka wewe utawaliwe wewe, ndio maana hiyo ba. Nataka shekhe kata. Yaani kila ukipata cheo hasadi ndio kubwa na maadui ni wengi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni daraja ama ni kufutiwa makosa. Sababu ile dhahabu itakusafishwa mpaka tuende ndani ya moto. Dhahabu itakusafisha tuende ndani ya moto. Utasafisha vipi?
Dhahabu za bila kutoka ndani ya moto, kila kitu ndani ya moto unasafishika zaidi. Kwa hiyo imani kadhi. Kisha sababu ya pili ya mitihani yote unayopata, imani hasad, unaosudiwa na kusudiwa ndio kawaida. Wa min shari hasidin istainu ala qada hawajikum fa inna kulla dhi ni'matin mahsuda. Kila mwenye neema husudiwa, kila mtu anahusudiwa na kila mtu ana hasidi. La yakhlu sayyidu min wadudin yamdah wa aduwwin yakhdah. Kila mtu ana watu wawili, kuna mtu anakusifu, kuna mtu anakutukana, kuna mtu anakupenda, kuna mtu anakuchukia. Lazima kuna watu wanakupenda wewe kufa kupona, na kuna watu wanakuchukia. Na katika kupendwa pia kuna mtihani. Kupendwa kuna mtihani na kuchukiwa kuna mtihani. Kupendwa kuna neema na kuchukiwa pia kuna neema. Kule kuchukiwa kwa na neema maana ndio wafanya kazi. Wewe ndio jahazi yako, boti yako inatembea, lazima ipakane na mawimbi. Lakini jahazi ikikaa nje haina kazi yote. Kila ukipasua bahari ndio unafanya kazi wewe. Na kule kuchukiwa ndio unapanda, na kule kutochukiwa ndio unashuka. Angalia wengine hawasudu, mwandazimu usudi. Ulisikia nani msudi mwandazimu? Mtu kisha asudi. Kwa hasidi, na hasidi wako wengi, na hasidi wana alama zao. Hasidi utamuona akikuona ajivunja vunja, Hasidi yako akikuona utamwona na kusifu wewe, sifa zako ndio sikukuu zako. Oh, fana fulani, wewe ndio kadhaa, wewe ndio kadhaa, wewe ndio ulobakia make ya kafa. Nipe bwana, nipe vitu bwana, niombe Mungu, nyinyi ndio watu watarijao, wewe ni hivi, wewe kuna sifa zimezidi, basi ujione hasidi. Na ukiona heshima zimezidi ujione hasidi wewe. Yatamallaqu, hujivunja vunja idha adhara. Wa yaktabu idha ghaba. Ukipa kishogo tu anakusengenya. Wewe usipita dukani kwake pale. Oh, karibu shekhe bwana, tukusaidie nini? Ukitoka, shekhe gani mwizi ule, mzinifu ule. Ah, wewe una msifu hapo hapo unamtukana, ndio asidi huyo. Ukiondoka na kusengenya. Washmutu bil musiba. Hasidi anafurahikia ukiwa na matatizo. Ukipata shida ukitukana, ukisingiziwa, yeye ndo anafurahi. Hasidi raha yake akuone umevujikiwa. Furaha yake akuone wewe ukitengekewa, yeye anakasirika. Wewe ukiharibikiwa, yeye anafurahi. Ndo asidi. Ndo mishari hasidi ni ndoma. Ndio kuna mtume alifanya hasadi na Mayahudi paka akamtilia sumu, paka wakamroga. Maka ajua hasidi ni mtu anakasirika, anakuchukia, kisha anakuroga. Kila hasidi anaroga na kila rogao ni hasidi. Tupo. Kila hasidi na kila rogae ni hasidi. Tena anatoa magharama makubwa, anachukua mbuzi, anachukua kondoo, anachukua. Kuna watu wanaroga watu wanachukua ng'ombe mzima wanamzika. Hata wamchinji. Wanachukua kondoo. Yeye asidi akilala kufikiria wewe tu, fulani nitafanya vipi, fulani nitafanya vipi, fulani nitafanya vipi. Yeye ni dhiki tu. Na utaona hasidi muda anapata maradhi kwa ile hasadi, kwa ule uchungu wake. Kwa hivyo imani hasadi. Ama matatizo pili ni siri, uchawi, umerogwa. Kurogwa, mtume amerogwa, Sayyidat Aisha, na wewe lazima utapata watu watakuroga uchawi uchawi. Utasikia atakufanya uchawi, hayo ni uchawi. Lazima utarogwa wewe, hilo ulijue tu. Kurogwa lazima utakwenda kwa chawi, utakwenda kwa walimu. Hilo ndio la pili. Imani la tatu. Mwanzo ni Mungu mtihani wake. Kisha ni asidi, kisha ni huyo. Kisha la tatu ni kwa matatizo ya jini. Wewe unapatikana na jini. Jini kuna sampuli nyingi. Jini kuna jini wa kuletewa. Kuna watu huletwa majini, akaweka kwenye macho akahaoni, akaweka kwenye masikio haoni, anaweka kwenye mdomo haongei, wako majini. Anaweka katika mikono na maguu hatembei. Mama anaweka katika uzazi hazai. Mama anaweka katika uzazi unamwaga damu, Wewe unaletwa maradhi, watu wanaweka ujini analetwa katika biashara yako, unaona biashara yako haiendi, kumbe kuna jini pale. Inawekwa katika gari yako, gari yako haifanyi kazi. Kuna mtu anauza gari rahisi, lakini gari imewekwa jini hainuliwi. Paka unawekwa jini watu wakuchukie bila sababu. Unawekwa jini watu hawakupendi. Kwa hivyo ima ni jini ama ni jicho baya. Kuna zongo, jicho baya, mtu anakuangalia. Tena zongo hata pengine ni jamaa yako, ni mke wako, ni mtoto wako, ni zongo mtu akusudii. Pengine wewe ameangalia duka lako na biashara nzuri, zongo. Pengine unakula, utasikia mtu muda tumbo na muma, muda tumbo nampeleka, kumbe zongo lile. Kwa hivyo zongo ni ain. Mtume sema al-ainu haqqun tudkhilu ar-rajula al-qabra wal-jamala al-qidra. Mtume sema zongo ni kitu kibaya sana. Kuna wengine wanakufa kwa sababu ya zongo. Mtume sema katika 50 wanaokufa sababu ya zongo. Yaani jicho tu. Hili jicho unamwangalia mtu unaweza kumdhuru, jicho unamwangalia mtu unaweza kumnufaisha. Jicho unaweza kumuongoza, jicho unaweza kumpoteza. Jicho tu.
Wengine wakikuangalia tena, wengine zongo lao akisema tu yeye. Wenyewe sema kama qala Allahu Ta'ala. Kama akisema waljamal alqidra, na lile zongo linatia ngamia kwenye chungu, kwenye sufuria. Angalia, kuna watu wana mifugo ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kuku, ya mashamba nini, wamepata zongo, mwida amekuwa mbuzi, wanakufa ovyo ovyo, wanapotea ovyo ovyo, Kuku wanapata maradhi yale hajui. Kwa hivyo haya ndio matatizo yanapata binadamu, ima ni kadha Mwenyezi Mungu, ama ni hasadi, ama ni siri, ama ni jini. Kuna jini wa kusukumiziwa, kuna jini wa kukupata, kuna jini wa ukoa, kuna jini amesukumiziwa huyu akamwingia huyu, kuna jini kwa bahati amekupenda amekuingia. Hiyo masala majini ziko wako fani zao, lakini haya yataka ujilinde kwa Mwenyezi Mungu. Ndio malizia bwana moja ilikuwa ana mdomo mbaya. Kuna watu wengine wana mdomo mbaya, na wenyewe kwambia yule hasidi ana alama zake. Utamuona katika ulimi wake, utamuona kuna vitone vitone vyeusi vyeusi, basi ujione hasidi kwenye ulimi au kwenye mguu, stone stone. Sisemi kunao hapa, lakini wako mahasidi. Basi bwana alikuwa na jicho baya sana, hasa mwenzake alikuwa ni hasidi. Ule hasidi akasema ngoja nimwite mwenye jicho baya huyo awaangalie ng'ombe wa fulani, ile kuanga. Unajua yule mwenye jicho baya kuna wengine aitwa hasidi kabula, akiangalia tu anapatikana ile mama. Ati nimuite awaangalie ng'ombe waanguke wafe. Anataka kumuhusudu mwenzake. Akamwambia njoo bwana kuonesha ng'ombe anapita hapa. Basi katika kupita ng'ombe anapita. Sasa ng'ombe alikuwa kwa mbali wanakuja. Yule bwana yule mwenye jicho baya anakaa, mbona hajaja? Ule hasidi akamwambia ngoja bwana. Akaweka shikio lake katika ardhi, akamwambia nawasikia ng'ombe waja kwa mbali. Ule mwenye jicho baya akamwambia salala, wewe unasikia kweli kweli wewe. Basi yule bwana pale pale alikuwa kiduku, akahasikii tena. Pale pale alikuwa kiduku baki. Ule hasidi ni huyo. Ile hasadi umrudia. Na hasidi mbaya sana. Hasidi uko tayari ile neema ikose, lakini usipate wewe. Yeye asipate na usipate. Hasidi wala hasidi atuseme mimi nataka mimi kile cheo, mimi nitaweza. Muongo, hawezi chochote, anajualo anawezacho. Ni basi ni uhasidi tu. Anamtia kasoro, anamtia kasoro. Hata mfalme na waziri walishindana, hasidi na bakhili mbaya nani? Mfalme akasema bakhili, waziri akamwambia hasidi. Akamwambia hebu tuangalie katika mji, tumwangalie hasidi nani? Wakaangalia katika mji, wakamwona masidi wajulikana, wakaambia huyu ni hasidi mkubwa. Akaitwa na mfalme. Nani bakhili? Kuna wengine mabakhili, ana hela kama mchanga, lakini bakhili bakhili, nyumba ya kubambanya, gari haiendi hairudi, gari zote kwa gereji, mlango ufunguki, nguo anazozivaa wewe unavaa nguo kushinda yeye. Kuna mabakhili namna kula hali, kitu kidogo ananunua nyama robo kilo watu 20 nyumbani. Hebu fikiria, kwani sisimizi wale watu? Basi wakaitwa asidi na bakhili. Mfalme akasema kila mtu achague anachokitaka, nitampa mara mbili. Asidi kusema nataka magari 10, bakhili nitampa magari 20. Bakhili akasema nataka shamba moja, nitampa mashamba mawili. Huyu akisema nataka milioni 100, huyu milioni 200. Atakaye kusema mwenzake atapata mara mbili. Haya, fikirieni mtaka nini? Basi bakhili akafikiria, huyu atapata neema, mimi nitapata, lakini atapata. Hasidi sasa itakuwaje wanishinde? Unajua hasidi hataki kushindwa. Hasidi tajiri, msudi tajiri, mwanachuoni, msudi mwanachuoni, shekhe, msudi shekhe, kiongozi, msudi kiongozi. Akafikiria mwida ule asidi akamwambia Maulaya, mfalme, nishafikiria nataka kitu gani? Mfalme ambaye unataka nini? Akamwambia mfalme, naomba kitu kimoja, unitoboe jicho langu ili moja. Mfahamu? Wewe umeitwa na rais anakuambia sema utakacho, mwenzako atampa mara mbili. Unasema rais, nitoboe jicho langu ili mwenzangu atobole macho mawili. Akakubali yeye akose jicho moja. Angalia asidi, uko tayari jicho moja haoni, lakini amehakikisha yule mwenzake hana macho yote mawili. Huo ndio asidi. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.